Diddy na Diamond?
Unajua mimi issue ya Diddy na Diamond sitaki sana kuizungumzia, lakini saa zingine unachosema Diamond amefanywa, watu wengi wanafanywa, unajua na hawana mpango wote mjini. Wapo wengi tu wanaofanya mambo hayo na hawana mpango wote, lakini sasa bora kama kafanywa na ana maendeleo, analea familia yake, watoto wake, mkewe na nani na nani. Mimi bwana sina upande wa kukaa kwa kweli, kwa sababu tunawajua watu wengi wanafanywa hivyo vitu ambavyo wanasema Diamond kafanywa. Mimi sikubali kwa sababu sikuwepo chumbani, sijaona kwa macho yangu. Umeona? Na saa zingine wasanii tunakutana na mengi. Ni sasa na mimi nimeshakutana na vitu vingi sana. Watu wasanii nimekuta watafuta madawa huku na nimekuta wanafuta hivi nakuta huku, lakini watu hamna mtu aliyekunikuta namtembezea, umeelewa? Kwa hiyo mimi kama mimi nipo katikati kwenye issue Diamond, lakini pia ni kidogo niko upande wa Diamond kwa sababu sikuwepo chumbani. Na kiwanaume huwezi kumwambia mwanaume mwenzio kafanyiwa hivi na kati wewe ukuwepo chumbani. Lakini watu wengi wanafanyiwa hivi vitu na hawana mpango wote mjini, hawana msaada wote, hawana issue yoyote, yani wapo tu wenda wazimu wachafu tu. Lakini kama mtu kwa akafanyiwa hiyo vitu na dunia sasa hivi analea familia yake, watoto, mke na nini na nini, mimi sina neno naye.
Uone kama Chidi unahalalisha sasa kama
Nahalalisha nini? Nimesema mimi siamini, sikuwepo chumbani. Hao wanaosema kafanywa mlikuwepo?
Yeah.
Watu mnalopoka lopoka tu vitu nikimwongelea Diamond sasa hivi ni kama vile watu walivyokuwa wanaongelea mimi. Mimi sikuwepo chumbani.
unamaanisha atakuwa uwe na maendeleo baada ya hapo.
Sio maendeleo, na maanisha sikuwepo chumbani.
Yeah.
Sijaona hilo tendo. Kwa nini niseme hilo tendo limefanywa?
Unawasikitikia ambao hawana maendeleo.
Kitikio yote baba najisikia mimi.
Unadhani Chidi, ulivyozungumzia swala kuna watu wanafanya hivyo vitendo na unasema hawana mpango wote, sababu kubwa ni nini hadi wanaingia kwenye ushawishi?
Yaani sababu kubwa maana yake jinsi ambavyo wamemweka Diamond ni kama vile ndo wa kwanza yani kuguswa. Simuona eh? Ikiwa kama kaguswa. Kwa hiyo watu msongeza na ujinga, na kati unawezekana wewe unaongea hivyo mwenyewe unaguswa, ushaguswa unajua. Sasa usiongee kwa sababu ni Diamond unajua. Chochote alichokifanya watu lazima muongelee.
Yeah.
Mimi napoona mimi hajaguswa baba, sijaona chumbani wala sijaona.